Aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni
Ndiyo, nyika ya Uyahudi alisemaje? Tubuni, kwa maana ufalme wa wapi
umekaribia.
umekaribia. Haleluya!
Amen.
Yaani hubiri la Yohana, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia. Ndio maana Isaya alionyeshwa, watulizeni watu moyo, anakuja Shilo, anakuja shina la Yese, anakuja mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu. Ndiye ufumbuzi wa dhambi ya Yuda na wasi wa Yuda. Tulizeni watu moyo. Hasemi watulize watu moyo kwa kusema neema ya Mungu ipo, badala yake anasema Yesu anakuja na atatanguliwa na Yohana Mbatizaji. Na ujumbe wa Yohana ni huu, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, wanaingia wanaotubu. Ilikuwa ndio hubiri la Yohana Mbatizaji miaka yake yote, kwa kazi aliyohubiri, watu wanakuja wanabatizwa, wanakuja wanabatizwa. Ujumbe wake ni huu, tubuni. Ndio ilikuwa ujumbe wa Yohana Mbatizaji. Nenda Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 uangalie ujumbe na huduma ya Yesu Kristo baada ya kutoka kule nyikani alipojaribiwa. Angalia alichofanya. Soma.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu alianza kuhubiri na akasema, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Huduma na ubiri, ujumbe wa Yohana ilikuwa ni ujumbe wa toba. Yesu alihubiri, mahubiri yake ilikuwa ni mahubiri ya toba. Amekufa, amefufuka. Siku akiwa na wanafunzi wake aliwaambia alichopaswa kwenda kufanya. Nenda Luka sura ya 24, baada ya kufufuka kwake alichowaambia wanafunzi wake kwenda kwa mataifa na kuwaeleza ilikuwa nini? Soma katika Luka 24 mstari wa 46 na 47.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa,
Kawaambia, imeandikwaje? Atateswa, atafufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa mangapi yatahubiriwa nini?
yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba, habari ya toba, habari ya toba, habari ya toba
Kwa jina la Yesu. Habari ya utajirisho, habari ya uponyaji. Nataka msikie vizuri, muone vile kanisa la Kikristo linavyochepuka kutoka kwenye uchumi. Limechepuka kabisa. Yesu alisema mtahubiri mataifa mangapi?
yote
Kwa jina lake. Habari ya nini?
ya toba.
Hajasema watu wahubiriwe juu ya utajirisho. Hajasema wahubiriwe juu ya uponyaji. Hapana. Hapana. Kwa sababu kama watakutana Yesu, watahubiriwa kwa jina la Yesu, watahubiriwa ujumbe wa toba.
Amen.
Halafu msomaji anasemaje?
Na ondoleo la dhambi
Na kwamba wakitubu wataondolewa dhambi. Kuanzia wapi msomaji?
kuanza tangu Yerusalemu.
Tangu Yerusalemu. Hicho ndicho alichosema kwa kanisa. Leo mahubiri ya leo, mahubiri ya mafanikio, mahubiri ya utajirisho, mahubiri ya uponyaji. Ukiwa na Yesu afya yako ikae, ukiwa na Yesu uchumi wake ukae, ukiwa na Yesu watoto wako wanawiri, ukiwa na Yesu ndoa ikae hivi, ukiwa na Yesu mambo yakae. Hatujaitwa kwa wito huo. Kama unahubiri kwa jina la Yesu, sio ujumbe wake, sio wa kwake. Na kama umekuja kanisani kwa ajili ya ujumbe huo, hatuna ujumbe huo. Hii ndio maana dhambi imetafuna kanisa, kwa sababu mahubiri kwa njia ya nyimbo, mahubiri kwa njia ya neno la Bwana ni mahubiri ya watulizeni watu moyo, sio kwa jina lake, sio kwa sauti leo ya nyikani, ila Mungu ni mwenye rehema. Ukiwa una nyumba utajenga majumba, kama una gari utaendesha magari, haujapata hiki utapanda cheo. Afya ina mgogoro, oh haleluya, Bwana awaponye. Unaona watu wanaitikia kama wanapigwa kwenye spring. Haleluya.
Majumba ya Isaya yanayofurika watu hao ni ujumbe gani wanachohubiriwa? Sio ujumbe wa toba. Na Biblia inaeleza kwamba kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribiwa, wanaopanda tiketi kuingia kwenye ufalme huo ni toba. Na toba ina faida, wataondolewa dhambi.